Klabu cha uogeleaji cha Super Marlins na kituo cha mafunzo cha Montessori zilitawazwa washindi kwa upande wa wavulana na wasichana mtawalia wakati wa mashindano ya uogeleaji ya chama cha uogeleaji cha Nairobi yaliyofanyika katika shule ya Kiota hapa jijini Nairobi. Super Marlins ilijizolea jumla ya nishani 25 zikiwemo 9 za dhahabu, 9 za fedha na 7 za shaba na kuibuka mshindi upande wa wavulana mbele ya Hydra Aquatics na Little Fish Swim Club zilizomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Hydra ilikamilisha mashindano hayo kwa jumla ya nishani 15 ila hali Little Fish ilijizolea jumla ya nishani 9. Kwa upande wa wasichana, Montessori ilizoa jumla ya nishani 9 zote zikiwa ni za dhahabu na kuipiku Makini na Rusinga zilizoorodheshwa na pili na tatu kwenye usanjari huo. Katika baadhi ya matokeo, Sera Mawira alishinda shindano la mita 800 kwa wasichana baada ya kujiandikishia muda wa dakika 10 na sekunde 46.29 ila hali Sania Omoro na Zara Swai waliorodheshwa katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika shindano la mita 100, Jabu Mwangi aliandikisha muda wa dakika 1 na sekunde 35.43 na kuibuka mshindi mbele ya Kari Grotman na Santiago Mosel Bristow walioorodheshwa katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Jumla ya vilabu 20 vilishiriki katika mashindano hayo.
Reduced times, I've won some golds. So yeah, overall it's a good.
Everyone is performing well. I've been performing well. Out of then, I've been pretty sick, so it hasn't been the best gala for me. The swimming competition has been good. It was fun. I had a lot of competition and I'm happy with myself because I improved my time.
Swimming is like a really fun sport, something you can do like more often. You can go to the pool sometimes, swim. Like I find it fun because you can train, you can get better, you can push to a harder level.
Performance of the competition, really nice because it wasn't that easy in some stuff, because there were really stuff that's were competitive for me.
The medal I'm wearing right now is third place, and I won it today for my relay, and I was swimming 100 IM. And in my lane, I was actually fifth, but there were different age groups. So they counted the age groups of 9 and under, and they checked who were the fastest kids, and I was the third fastest.
This competition has been very challenging for me, but you just have to pull through when the tough times get there.